Wake akusaidie.
Kumbuka.
Alikuwa nani? Alikuwa nani? Sema basi. Eh?
Mapaka.
Mapaka jina lake.
Si mnyau.
Sasa ile dawa alivyoipaka siku ile alikuingilia kweli au ulinidanganya?
Aliniingia kweli, nikudanganya ili niwajipatie faida gani?
Kwa hiyo ina maana mimi kile kitu kimeniumiza, kwa nataka nimtupie hata kitu ili mradi iwe heshima. Sasa unawasiliana naye?
Hapana. Tangu kipindi kile siku nini? Naye kwa sababu baada ya pale mimi nilimlipaga pesa.
Ulimpa pesa?
Mayeni alikuwa ameniambia hivi. Aliniambia
Sauti kama Merimina. Mamake wallahi mtakuja kuniua na hivi vipindi.
Mtandao wake pia unamsumbua.
Bado hajasema majini ya manyaunyau hayo. Haya.
Mimi sipendi hivi kwa sababu unajua kwanza zama za leo miujiza hamna, eh? Ndio maana mimi sipendi haya.
Umesikia
Hapa kitakachotokea huyu Taz watu wataona kwamba kapanga huyo mtu wake. Ndio maana mimi sipendi
kitu kimoja kwanza daktari. Na ndio maana umemuona hapo kitu alichomwambia huyo dada kwamba kamtishia mtu aongee kwamba anataka amsaidie ili anizuru mimi. Yaani maana huyo ni watu wake ambao yeye kawapanga. Hilo la kwanza. Alafu la pili, mimi sinaga hizo swaga. Nitaka angekuwa huyo dada yupo, ungemwambia apige simu huku kwenye namba yangu. Lazima mimi wateja wangu wote ambao nawatibia wako hapa. Ingeonekana namba yake. Alafu mimi ningepiga hapa alafu ungesikia ndio ungepata ukweli. Hilo la kwanza. Alafu la pili, huyo kijana unajua ameshaishiwa, anatafutaga tu kiki. Huyo yeye anatafuta. Sasa anakuambia mfano mimi kuna watu wako hapa. Au bado hajamaliza. Hebu ngoja aendelee kwanza. Ngoja aendelee kwanza. Endelea kidogo kwanza. Mimi na mute maana najua bando unaendelea kidogo kijana.
Hatusikii sasa.
Unanisikia kwa makini hapa?
Twende nalo.
Tunakusikia.
Hatusikii sasa.
Hatukusikii bwana, ongeza sauti.
Maiki yako iko mbali. Suna maiki zile za kuvaa zile.
Network yake mbovu.
Au watoke hapo kilingeni, toka hapo kilingeni labda majini wako hawataki.
Toa mic, hatukusikii. Weka sauti ya kawaida, simu ya kawaida.
Manyaunyau kwani unacheka?
Manyaunyau kafanya jambo.
Hamna mic hapa.
Mnasikia? Tunakusikia hapo sawa. Simu tu ndo unaiweka vizuri.
Siwezi kumuongopea huyu blaza. Sio mtu mmoja. Na ndio maana inamuuma, siri zake ninazo. Naomba nipige tena simu.
Wewe fanya vyote.
Dada, Raisi,
Muda tunao
Raisi.
Muda tunao, wewe fanya vyote.
Piga simu Tazi, piga simu.
Wewe piga. Piga na nyingine.
Yaani tupo na wewe mpaka manyaunyau.
Yaani tupo na wewe mpaka tufe.
Afunge kilinge hicho.
Ako wake wala. Alafu mnakataa kutap tap kwa nini lakini? Naombea mnautaka. Live ina stuck, live yangu ina stuck. Wala mi live yangu haija stuck. Ni live yangu ndio ina stuck au ni yeye?
Mtu mwingine
Ni yeye bwana, live iko lele lele.
Mi live iko lele lele, live yangu ikistuck. Sema msipo tap tap ita stuck, ila kwa sasa hivi bado iko lele lele.
Kwa hiyo ulikuwa unataka
Haya, kapokea simu.
Nilikuwa Tuendeleeni kutap tap, tuendeleeni kutap tap, tuendeleeni kutap tap.
Ni kwake ndio inaganda, huku kwetu mbona iko vizuri. Tap tap tu jamani, tap tap.
Na hii kesi toka juzi sijui Tazi alileta, nikamwambia msubiri rais akija.
Kumbe alishaipanga toka muda, kumbe ndo maana akajua huyu jamaa
Hii kesi ilikuwa mezani muda mrefu sana.
Basi ndo maana huyu anapangaga watu wake, alijua mimi nitakuja hapa ili aweze kuongea uongo wake. Mimi sinaga hizo show. Mzito wewe.
Tazi tuko na wewe mpaka network wa kuwekea.
Ila hata kama unazo Manyaunyau, ukweli wako anaojua ni Mungu.
Mwekeni mpaka amalize kwanza, mpaka asije
Yaani Tazi wewe weka vocha, sisi tuko na wewe.
Ona Mungu anapomuumbua
Tuko na wewe mpaka tujue ukweli.
Ona Mungu anapomuumbua. Unaambiwa aliyepewa kapewa tu, mdogo wangu. Kama niko Marekani, niko Marekani tu. Umeng'ang'ania Tanzania yako nimekuachia. Bado tu unaumia kichwa.
Tazi unatuangusha, rudi Tazi. Tazi unatuangusha.
Unataka nini wewe?
Manyaunyau. Unataka kuniambia hata network inavyoanguka anguka ni Mungu anamuumbua eh?
Mungu anamuumbua mnafiki. Unaona unajiapia, unamwapia Mungu katika maneno ya uongo. Wapi na wapi?
Tu. Manyaunyau tugombanishe na Tazi. Sisi hatulipi madola.
Usikute Manyaunyau ushaloga, maana na wewe sikuamini amini wewe msambaa wewe. Sio kwa ushaloga.
Sasa hivi yuko huko sasa anahangaika kuwapanga watu wake huko. Watoto wadogo wanataka kushindana na karama. Mimi bro, mimi nikwambie, mimi maisha yangu yote sijuagi ugomvi na mtu. Sijui mimi muongeaji, tunapenda kuongea. Na ndio maana unamwona anahangaikaga yeye tu. Ngumi mpiganaji ngumi yeye, kila kitu yeye.
Haya, karudi Tazi, karudi.
Mimi niko kimya. Sina hata mbambamba hapa.
Jamani.
Mambo.
Kelele kibao za nini? Ngoja ni mute bwana, nimpe uwanja.
Haya. Haya, Tazi fungua kamera.
Tazi si watu wa shilingi tuko na wewe, wa madolari huu.
Manyaunyau ni mganga wa taifa. Nani?
Manyaunyau ndio mganga wa madolari na mapaundi.
Hii simu inasumbua sauti,
Shilingi ambaye hana passport tuko naye.
Njoo na akaunti nyingine.
Tunakusikia, mbona hiyo hiyo?
Hapana, unisikii. Unisikii vizuri. Raisi, naingia na akaunti nyingine.
Hamna kitu hapo, tapeli hilo.
Sawa, sawa, tunakusubiria.
Unahangaika tu, hamna kitu, njaa hiyo.
Raisi,
Na vijumba vyako vya kukodi hivyo. Mjanja mzima unaenda kukodi nyumba ya laki ngapi Mbezi uonekane una nyumba mbwa wewe. Njoo hapa.
Mganga wa madolari
Wewe daktari, wewe tulia, wewe waache. Daktari, wewe tulia, wewe waache. Umekuja naye kwa sasa. Daktari, wewe tulia, wewe waache. Hiyo simu nyingine ya itoe, hiyo simu nyingine itoe kwa live.
Oho.
Kuja kuniua nyinyi.
Nafasi yangu bwana. Huyo
Hapo nasikika vizuri?
Tunakusikia.
Hapo nasikika vizuri?
Sana tu.
Siwezi kumsingizia Plaza. Siwezi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu mamangu amelala kwenye kaburi, na hapa hichi kiapo nipate laana. Huyu na kesi zake, nipate laana kabisa. Blaza, tabia yako sio nzuri. Unashindwa kutongoza, unatomba watu, unaambia unaingiza dawa.
Mwacheni.
In Harry's eyes are red.
We.
In his eyes they're red.
Kutombe wewe.
Siwezi.
Manyaunyau, naomba usiongee sasa hivi.
Okay, Harry, you have to get that.
No. You bring it back me bye.
Okay, go.
Sasa mimi
Bring it back me back.
Guys, tap tap basi.
Bring it back.
Fine, get on my back.
Rais, nakutumia namba ya huyu dada umchukulie maelezo.
Aka mie
Nitatuma namba ya huyu dada, nitatoa namba kwa mchawi wa TikTok, nitatoa namba kwa Blaza Ali, nitatoa namba kwa Rais. Hii namba mumpigie kwa wakati wenu.
Mchawi wa TikTok anahusika nini na huyo dada? Mchawi wa Ikulu.
Yani mimi nitatoa namba wako kwenye global, wako kwenye global.
TikTok ni chawa
Wako kwenye global. Mimi sielewi, nitatoa namba.
Unataka wamuongelee Manyaunyau? Si wanamtrendisha sasa.
Sasa nataka nikupe namba wewe.
Stop.
What the heck?
Sawa, sasa bana Tazi.
Niendelee au nisiendelee?
Bana Tazi, sisi tumeshagundua ya kwamba kuwa Manyaunyau yeye si mganga kama ulivyosema. Manyaunyau hajui kutongoza.
Bado no, daktari hapo unakosea daktari. Hiki kipindi haujasikiliza sehemu mbili. Tumesema hivi, Tazi aongee, Manyaunyau aongee, alafu sasa ndio mtaanza sasa kudadavua. Lakini sasa hapo unadadavua mapema. Hapo Manyaunyau umemtoa.
Niendelee au niishie hapa hapa?
Kama unayo maliza kabisa ili nikiingia usidakie.
Siwezi kudakia, una jipya mimi wewe. Una jipya la mimi kudakia wewe. Labda uwatume watu wako uniwezi kwa sababu wewe mimi sina makando kando.
Jamani, hapa nina simu mimi na chati. Ah, watu nawatuma wapi?
Wewe si Saidi. Wewe sio Saidi wewe.
Anaingiza maana gani?
Wewe sio Saidi.
Anaingiza
Wewe sio Saidi. Wewe sio Saidi. Wewe sio Saidi.
Wewe simuelewi.
Wewe sio Saidi. Wewe sio Pala.
Umemaliza bado? Ndio mimi Saidi, sawa, umemaliza bado? Ili na mimi niongee.
Daktari. Huyo atalia kwa tumwachie leo, tunampa kipande. Tutamuonyesha dipande.
Naomba endelea. Kama unalo naomba endelea.
Haida, please go to the living room, I beg.
Kama umemaliza sema nimemaliza.
Twende. Twende na wewe. Mimi ninayo mengi.
Umemaliza?
Ninayo mengi.
Mute sauti yako.
Na usije ukaingilia.
Kama umemaliza mute sauti yako.
Tazi, usije ukaingilia, mute.
Haya. Haya, kwanza nataka nianze na swala la paka. Amesema kwamba yule paka huwa anamchoma sindano, huwa anatoka naye sehemu nazotoka. Jamani, wananchi mliokuwa hapa ambao mlishawahi kushuhudia matukio yangu, naomba mtoe nyinyi ndio ushuhuda, kwa sababu mimi ninapoitwa huaga kwanza siendagi na paka. Mimi paka wote huwa wanatafuta wananchi kwenye kijiji chao, na waambie jamani, kama mna paka kakamateni. Na watu wanakwenda wanawakamata mapaka wao mchana kweupe, wanamtia kwenye kiroba, wanamsubiria Manyaunyau aje, wanakuja naye pale. Mimi ndio namtumia yule paka. Kwanza sijawahi kutumia paka ambaye nimetoka naye toka nimeanza uganga, kwa sababu mimi natoka nyumbani kwangu. Wananchi mapaka wao paka wanakwenda kwa wajumbe, jamani, mimi paka wangu amechukuliwa, Manyaunyau kaja kamchukua paka na makesi juu. Sijawahi kuchukua paka nikatoka naye. Mbona kwanza kazima kamera, anaongea anapanga vitu vyake. Mwambie niwashe kamera. Mbona mimi sijazima kamera?
Awashe kamera.
Awashe. Sasa mimi sijawahi kwanza kubeba paka. Sijawahi kubeba paka.
And Haida, you've been playing.
hata siku moja.
Now you started reporting each other. What is your problem?
La pili, huyu bwana ili mumjue ni muongo. Sawa, kama huyu ni muongo na ameishiwa, kipo hivi. Ananiambia mimi nawapanga mabibi. Jamani, nyinyi mko hapa. Hivi mabibi uende katika mtaa umejaza watu katika watu 1000. Hivi uingie katika mtaa umtoe bibi Mtwara. Hivi nyinyi majirani mliokuwa pale hamwajui wale mabibi? Mabibi waliotoka Mtwara na wapale nyinyi hamwajui? Hebu semeni mliokuwa hapa, mje kuona mabibi ambao nimewanyoa mtaani kwenu. Naomba comment hapa. Kwa sababu mimi uzuri watu wote waliona.
Mabibi wanakuwa wanafanywa nini kwani?
Napowakamata labda kuwanyoa nywele ndo anasema natoka nao Mtwara. Si sasa ndo anasema watu wako hapa na wanaonaga mimi na wanyoa wa mtaani kwao. Sasa waseme wale, je, ni kweli wale mabibi sijawahi kuwanyoa mtaani kwenu? Semeni hapa kwenye comment, manake tunataka tuongee na ushahidi.
Mimi nilishaona.
Usiuliona je, hao mabibi wewe wajui wanatoka Mtwara?
Huyu alikuwa wa Mwananyamala nadhani.
Je, unanielewa vipi? Hivi mabibi kweli nitoke nao Mtwara, Tanzania nzima inazunguka na watu na wanaonyeshwa paka kwenye television. Mfano hata kama unampa mtu rushwa. Mfano kama unampa mtu rushwa hivi, hata wewe dada yangu uko hapo. Hivi umpe mtu rushwa kuzalilishwa mtaa mzima. Unajua mtu kumtaja mchawi manake anaweza akapigwa mawe akauawa, na ni mtu ambaye anatengwa na familia moja kwa moja. Hivi wewe mtu ukamfanyia kitu kama hiko utabaki salama kweli? Ni kosa, sio kwamba kumtaja mtu ni kosa la jinai. Kumwambia tu yule mtu tu huyu mchawi sio kosa la jinai kisheria.
Ah, don't touch Harry. How did you read the name?
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Mimi nadhani kijana hana hoja ya msingi.
Hana hoja ya msingi. Mimi nimewanyoa paka wenyekiti wa serikali za mitaa. Nimewanyoa paka sijui viongozi gani. Paka wa mama wa mabagredia sijui wa majeshi, mimi nimewatoa nywele. Hiyo ndio kazi yangu, na mimi uganga sio kununua. Wanaambiwa mwenye kujua atajua. Watu wanajua historia yangu nilipotokea na umri wangu nilipoanza kazi zangu. Sasa watoto hawa wamekuja juzi, wanatafuta umaarufu, wanatafuta kiki kupitia sisi wengine, kwa sababu mimi wakati naanza hizi kazi, yeye huyo mimi nina siri zake, lakini sipendagi sana kumuongelea mtu, lakini nitamgusia tu kwa sababu huyu yeye alikuwa kazi yake yuko Mnazi Mmoja analala nje na ni chakula cha watu na ni shoga hapo alipo. Na nina hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, kama atakwenda kutibiwa Madina, kama atakuwa hajawahi kuingiliwa kimaumbile, mimi natoa milioni 10.
Hey,
Ameshaingiliwa sana kinyume na maumbile.
500,000 na milioni 10.
Wakati analala nje Mnazi Mmoja kama omba omba huyu hapa.
Ah, Georgia, I'm in the bathroom.
Hilo la kwanza, alikuwa Mnazi Mmoja na
Mbona
I'm gonna go shower.
abishi
I need to shower, man.
kuna hela?
ambapo kule ndio alipokuwa analala nje na ameshawahi kuingiliwa na kinyume na cha maumbile.
Just take the kids, I'll come and take them when I'm going back.
Historia yake unayo, sijui unanielewa. Hilo la kwanza. Alafu lingine mimi ninachotaka kumwambia bwana mdogo, mimi asinifananishe mimi na yeye.
I'll come see. I'll come pick them. You're in the house. Are you in the house?
Huyu ni shoga. Sijui unanielewa. Na ndio maana mtu yeyote mwenye asili ya kishoga shoga hata ongea yake utaiona.
Okay, I'll come in the house later.
Unajua mwanaume ambaye yuko lijali, mwanaume ambaye mtafutaji, mwanaume ambaye yupo, tuachane na mambo ya TikTok. Mwanaume ambaye mtafutaji, kwa sababu niwape siri moja katika uganga. Katika uganga upo hivi, mganga siku zote ni Mungu, tiba ni imani. Mtu yeyote ambaye ana tiba hapa duniani ambayo iliyokuwa sahihi, sawa, tiba zozote tunatoa na kumuomba Mwenyezi Mungu tu, Mungu ndo anapokea dua zetu. Sasa ukimuona mtoto wa kiume anakaa kwenye public anajisifia kwamba yeye ametibu, yeye ana uganga, ingekuwa hivyo ndugu zangu, uganga usingefika hapa ulipo. Mimi nimefanya haya mambo yangu yote, sijawahi kukaa kujisifu wala kufanya hivyo vitu ambavyo vipo. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Kuna sehemu huwa tunakwenda hospitalini, tunaambiwa hapa kuna madaktari bingwa.
Harry, give me my phone.
Jamani, katika mahospitali kule tunapoambiwa kuna madaktari bingwa, kuna monchwari hakuna?
Ipo.
Ipo.
Kwa nini wameweka monchwari na wao ni mabingwa?
Lazima watakufa wengine.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo mtu yoyote anayejua masuala ya tiba hawezi kumkufuru Mungu, na kila siku anarudiaga iko kitendo. Na ndio maana unamkuta kijana wangu huwa anafanya nini? Anaumbuka, kwa sababu yeye anachokifanya kutaka kuwaaminisha watu. Mimi hata ukinichafua, kwa sababu watu washaona kwa vitendo. Wewe wamekujua kwa sababu ya TikTok. Zaidi ya TikTok hakuna mtu ambaye angeweza kukujua. Nyinyi wa kweli mko hapa. Mimi wakati mnanifahamu, mlikuwa mnanifahamu kwa kupitia TikTok?
Hapana.
Hapana.
Mimi nilikuwa nafahamika kutokana na kazi yangu, ndio ilikuwa inanitambulisha na ndio maana nilikuwa nafahamika. Mitandao ilikuwa haipo, nimefanya mambo yangu mengi, lakini yeye the first time kuibuka, yani ile kufahamika the first time kwenye TikTok, basi hakuna sehemu nyingine. Sasa kijana, mimi waga namsihi kila siku awe na busara. Uganga hauhitaji sifa, uganga unahitaji busara. Kama unatokea wewe mganga, watu wanakuamini, unafanya tiba zako, wanakukuta mganga, unatukana tukana ovyo, una paniki, unaongelea vitu ambavyo havihusu, sijui huyu kalala na mwanamke, huyu kalala na nani. Mimi nikuambie kitu kimoja. Mimi mfano huyu anasema kuna mwanamke nimelala naye. Jamani, kuna nchi ambayo haina sheria?
Hapana, zote zina sheria.
Kama mtu nimemkosea huyo mtu kweli, kama aliweza kwenda kumwambia huyu, hivi yeye alishindwa kwenda kwenye sheria? Kwani mimi sisi nipo? Kama mtu umetendewa baya, si angeenda kwenye vyombo husika ili akamwambia yeye kama nani? Yeye ni mwanasheria. Haya sawa, tufanye ameenda amemwambia yeye, kama ni kweli yeye amemsaidia nini? Lakini angeenda kwenye vyombo vya sheria, sheria singefuata mkondo. Ndio maana namwambia kwamba huyu kijana hana anachokielewa. Yeye anatafuta kiki, anatafuta kuchafua jina langu. Alikuja kwa matizamo ya kunipiga. Sio kwamba mimi sina mikono, sio kwamba mimi sijui kutukana, sio kwamba mimi sijui kupigana umri huu. Hapana. Mimi nachokiangalia, nalinda brand yangu. Mimi nina akili moja, future zangu ni mbali sana. Kwa sababu anachokitafuta yeye, aniingize mimi tupigane, aniingize kwenye makosa ya jinai, kwa sababu yeye hana pasipoti yake, hata muhuri wa Kenya hana, ili mimi nishindwe kusafiri, ili tuanze kukaa wote pale alipokuwa yeye mavumbini, Tutabike yote. Na ndio maana unamuona yeye muda wote yeye ngumi anataka yeye. Kitu gani anataka yeye? Mimi sijawahi kumrudishia, sijamjibu, lakini maneno yote anamaliza yeye. Sasa mimi nimwambie kijana ajitahidi kupambana. Kama ana wivu, anashindwa kuingia Marekani, anashindwa kusafiri na hajui safari. Muungwana ukivuliwa nguo sharti uiname. Aombe ushauri. Sisi ni kaka zake, tutamshauri afanye uganga wake kwa ubusara na hekima ili tuweze na yeye atoke kidogo. Na laiti kama Mungu angemjalia, angekuwa kidogo anaongea na watu vizuri, mimi ningeweza kumsaidia, ningemvuta kidogo aje aone huku watu wanaishije. Manake ukitoka ukirudi, yani ukija huku ukirudi nyumbani tayari umeshapata elimu ambayo hata ukija nyumbani utakuwa mstaarabu, utaheshimu kila mtu. Kwa sababu mimi nahisi ni urimbukeni kwa sababu hajawahi kusafiri na ajui watu maisha yakoje. Mimi nashukuru nimeaso. Nimeaso, nimekuja zangu huku, nafahamu watu wanaishi vipi, watu wanapambana vipi, maisha wanakutana vipi.
Wait. Wait, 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 wait.
Na ndio maana unakuta mganga mwenye busara huwezi ukakaa eti unamdhalilisha mtabibu mwenzako, unamtungia uongo.
Go play, go in the bathroom. You're not even ready.
Sasa ili wewe upate nini kama sio wivu wa kibiashara? Ni wivu wa kibiashara. Sababu hapa sikuona kwanza sababu la yeye kuongea kuna mwanamke sijui kafanya hivi. Ndio maana nikasema utaalamu wake yeye ni wa kutaka kiki ili fulani aonekane, sio yeye ndio aonekane. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nacho bado narudi kwenye point ya msingi.
Wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda.
Namfundisha tu kijana arudi kwenye mstari, awe mstaarabu, afanye uganga wake. Hiko anachokipata ndiyo riziki yake Mungu aliyomwandikia. Kama wamoja ni wamoja, kama wa mbili ni wa mbili. Lakini usichukulie chuki kwenye kazi ya mwenzako, kwa sababu wateja ni vigeugeu. Wateja ni vigeugeu. Leo yuko hapa anaangalia, akiona hapa kielewi, kesho atakwenda huku. Wateja wetu sisi wote ni wale wale, wanazunguka huko kwenye vilinge, wanazunguka huko. Kwa hiyo hata ugombanie wateja vipi, wale wa kwako wewe wanaokwenda fulani watakwenda kwa fulani, na wa fulani watakwenda kwa fulani. Kwa hiyo kwanza nimwambie kama kuna mtu yoyote ana hiyo issue ambaye anasema nimemkosea, aende sehemu husika, kwa sababu wewe sio mahakama. Sawa, wewe wala huwezi kumsaidia chochote, kwa sababu kama ungetaka kumsaidia, kama ulijidanganya, sijui utaniambia mimi utanipa adhabu, mimi niko hapa, mbona hiyo adhabu hainikuti? Ndio maana mnaambiwaga nyinyi matapeli. Sasa kama wewe mpeleke sehemu husika akapate haki yake, sio kuja kutaka kuleta uchonganishi, uchonganishi, uchonganishi. Hiyo ndugu yangu haitokusaidia wewe kukurudisha mjini, na ndio maana watu wamekudharau kwa sababu huna busara. Kama mganga unaweza kupigana hadharani, je, hao wateja wako ukiwachukulia hizo hela si utawatia hata makofi? Kwa hiyo uganga huko namna hivyo, mdogo wangu, pambana. Mungu alikujalia, ulitengeneza jina vizuri, lakini uliliharibu kwa sababu ya ulimbukeni wako. Kwa maana wewe ulikuwa ni mgeni wa kupata pesa. Ulipopata vile vijisenti ukaanza kujitutumua, ukaanza kudharau watu na watu wakakuacha mpaka sasa hivi. Maana yake hakuna anayekutizama, hata peji zako hakuna anayekufuatilia. Peji zako zenyewe ukiposti kitu kimekaa kimedunda kama mshale, hakuna. Yaani namba haisomi kwa sababu watu washakupuuza. Sasa kama watu wamekupuuza, ndugu yangu, usitake kurudi mjini kwa staili hiyo. Na ndio maana kadri unavyozidi kuongea upuuzi, watu wanazidi kukudharau. Tafuta njia nyingine ya kutoka. Mimi jamani, ushauri wangu ni huo. Dr. Ali, kama una lingine la kubabajua, basi uwanja ni wako bwana. Mimi na mute.
Asante. Kwanza mimi naombeni, maana maneno hapa yamepita mengi. Kuna maneno yalikuwa ni mazuri, mengine ni mabaya. Kwanza sameaneni. Msamehe kwa kuongea yake, na wewe pia Tazi
Sio leo. Hiyo sio leo. Leo sisamehe.
Bado Dr. Ali, bado mapema sana kwa kweli.
msameane. Hilo lipite.
Daktari, hiki kipindi bwana.
Tuendelee kingine.
Yaani mbona kusameheana mapema sana?
Manyaunyau hakuna kusamehe.
Sisi bado hatujachoka na hili jifu bwana.
Yaani haraka haraka tu hivyo daktari asameheana.
Manyaunyau usimsamehe huyo shoga, usimsamehe.
Sio rahisi hivyo.
La ilaha illallah.
Twende nalo kwanza ehe.
Subhanallah.
Tumesikia upande wa Manyaunyau, tumesikia na upande wa Tazi. Tazi we ni shoga eti? Manyaunyau akasema Ni shoga. Nataka ujibu. Au mimi anisikii.
Tazi, fungua maiki kaka. Fungua maiki Tazi.
Yaani Tazi kawa mdogo kama Pilitoni.
Sasa mbona uongei tena?
Sauti huenda kapunguza.
Kwa hiyo kipindi kimeisha au?
Kana hata kaganda.
Mbona mapema hivi?
Kumbe hamjajua internet yake imeganda.
Kazimia hapo umuoni kazimia.
Tazi anatusikia kweli?
Kazimia Tazi.
Internet yake imeganda.
Hazisikii.
Anatusikia, mbona anatafuna tunamuona. Na
Tazi anatusikia.
Na mimi internet yake.
Tazi kawa mdogo kama
Internet yake ni mbovu.
Wewe ujue Tazi
Piliton.
Haya, huyo karudi.
anaongea na simu hatusikii, hawezi kutunyamazia.
Mgando amerudi.
Ah, umerudi.
No, basi sikia, ngoja niende ofisini. Ngoja niingie ofisini, ngoja niingie ofisini.
Yaani tuko na wewe muda tunao, wewe nenda tu.
Ofisini kuna nini sasa?
Hata baa kule kwako nenda.
Kuna ofisi?
Ili mtandao network inasumbua.
Wewe nenda tu hata kwenye ile baa.
Yaani wewe nenda hata panda mlima, tuko na wewe mpaka watuue Tazi.
Ngoja niingie.
Wewe kidogo network.
Ngoja niingie ofisini.
Yaani wewe twende tu, sisi tuko pamoja.
Ofisini kuna wifi.
Ya.
Tatizo Tazi anataka atembee tumuone mazingira anayoishi.
Oya. Nifungulia.
Tulishapewa hatua mambiu juzi.
Fanya hatua nyingine Tazi, tuko na wewe. Boni ya
Tazi
Huyo
iya.
kuja Tazi
mganga.
Tazi unaishi Mbezi sehemu gani?
kwa wabongo hapo.
Tazi boni ya iya.
Maana hiyo nyumba kama naijua.
Angalia kwanza.
Huyu ni sifa huyu.
Oyo. Jengo hilo. Sisi
Nimewaambia.
Analo. Una kodi, analo.
Ana yeye yuko Marekani.
Unalo hilo.
Mimi nitajenga nyumba sehemu hata hati huna.
Tazi muonyeshe mpaka baa.
Yaani unajenga nyumba hapo hati huna.
Mpaka baa hajaiona.
Onyesha hati, sio makaratasi ya serikali ya mtaa. Wewe kiwanja cha kupima miguu 20 kwa 20.
Umeishiwa wewe.
Onyesha hati hapo.
Umeishiwa wewe ofisi.
Hizo ni apartment nazijua.
Lakini
Hiyo ni apartment naijua
Umeishiwa wewe.
Mnyinyi usioongea
Kwa wagonjwa hapo
ilitangazwa hiyo.
kitu macha huko shua.
nyie, kwa wagonjwa.
Bado hujasema nionyeshe tatu, nionyeshe tatu.
Usiingilie ugomvi.
Bado hujasema
Hapo IT hapo.
Hiyo nyumba naijua ni apartment.
kabla useme.
IT hapo. Ulionyeshwa. Sasa Tazi unatuangusha wabongo. Tutaenda upande wa Manyaunyau sasa hivi.
Mpaka
Swali lingine unaonyesha nyumba. Sasa nyumba jamani, mimi wa
useme.
Tazi nimeuliza kweli wewe ni shoga?
kunionyesha nyumba. Maisha ninayoishi hapa ni sawa sawa na hiyo nyumba yako tu hapo najenga. Maisha ninayoishi hapa. Ni sawa na kujenga hiyo nyumba yako, maisha ninayoishi.
Ebane.
What is that?
Utalii hujawahi kusafiri wewe.
Ebane, rais unasemaje?
Manyaunyau kasema wewe ni shoga. Wewe leave it.
Wacha
Kwani hujasikia?
wa jamani, Manyaunyau kasema mimi shoga jamani.
Hey,
Wacha wewe.
no, you see.
Wacha wewe kweli?
No charge.
Umeendea baka.
Ukusikia?
Ndivyo alivyosema.
Eh.
Ilikuwa inagoma goma, ndivyo alivyosema. Kwamba mimi shoga.
Wewe shoga.
Ndio.
Labda inawezekana. Labda inawezekana. Tusikatae. Inawezekana. Ila ushoga hajifichi.
Kwamba wewe unazuiliwa. Umeona you disturbed it.
Shoga hajifichi.
Kwa hiyo tukubali tu ya Manyaunyau.
Raisi. Raisi.
Niko hapa mimi.
Raisi.
Oh.
Ushawahi kuona shoga anajificha dunia leo? Ushawahi kuona shoga anajificha rais? Shoga huwa anajificha.
Wanajifichaga.
Shoga hana mkole. Shoga hana mkole, shoga anajificha. Sasa labda anabidua bidua maongezi. Huyo anabidua maongezi huyo. Huyo anabidua maongezi huyo.
It's blue.
Twende swali lingine.
Why?
I couldn't know what.
Where is Aida?
Anabidua maongezi huyo.
Where is Aida?
Tazi hauongei tena.
Naongea kwani sisikiki hapo?
Haya maneno huyu bwana mkubwa anayoyasema ni ya kweli, maana si tunaenda na evidence hapo jamani, si tunaenda na ushahidi.
Dr. Ali, Dr. Ali, wewe una swali unamwogopa Mwenyezi Mungu. Shoga hana mkole, shoga hajifichi. Wewe hayo maneno unaamini mimi shoga, wewe unaamini?
Mimi siamini.
Basi huyo muitikie kwa sababu yamemshinda, ndio maana anakimbilia pangoni. Wewe
Yamemshinda nani sasa?
unya.
Manyaunyau kashindwa nini tena? Manyaunyau ameshindwa nini?
Mimi nimeweka ushahidi. Mimi nimeweka ushahidi, atuwekee ushahidi.
Malinda una.
Okay bwana. Oya daktari. Aya ngoja. Bwanangu nani?
Yupo Kisutu pale.
Acha bwana, anaitwa nani?
Yupo Kisutu.
Sawa, sasa mbona unapani?
Mpaka bwana ajulikane.
Bwanangu yuko Kisutu.
Siwezi kumtaja hapa bwana wako, ila wewe mwenyewe unajua.
Sasa mbona Usiwe na haraka, yuko Kisutu, sijakataa. Au bwana Sheali, tunaenda
Sema na wewe hiyo internet yako nakuwa makoti bado tu.
Wewe mganga ana shida. Uko porini. Wewe nyumba yenyewe kwa alipojenga unapajua. Tena nataka kubomolewa na reli. Kajenga pembezoni mwa reli.
Daktari. Daktari.
Naam.
Daktari.
Naam, naam Tazi.
Naomba nikushirikishe wewe kidogo na hekima, afu sasa anazidi kuongea uongo. Mimi nina nyumba moja. Mimi nina nyumba moja au 10? We chizi. Mimi nina nyumba moja au 10?
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja Tazi labda.
Mimi nina nyumba moja au 10, utachekwa.
Yaani wewe zaidi ya hilo banda, mimi nakwambia tena zaidi ya hilo banda ulilokuwa nalo hapo, huna tena lingine.
Utachekwa. Haki ya Mungu.
Nakwambia.
Alituambia na viwanja 36.
Yaani zaidi ya hilo banda alilokuwa nalo hapo, hana banda lingine.
Sikiliza. Pate tabu. Twende kwa mifano halisi. Tuma milioni 2 hapo ni
Zaidi
Na wewe Tazi tunakudai hela zetu
onyeshe haki unazotaka wewe.
huna.
kwanza 500,000 500.
Wewe una hati wewe? Una hata wewe si kwa kutoa hati. Yaani si kwa kutoa hati natoa nguo hapo.
Wewe rais. Rais.
Kwanza hati unaijua? Kwanza nakuuliza swali, hati unaijua kwanza?
Rais.
Hati kwanza unaijua?
Nipo kwa niaba ya rais hapa Tazi. Tazi, mimi nipo kwa niaba ya rais.
Unajua kuna karatasi ya serikali ya mtaa na hati.
Milioni 2 nimeonyesha anachotaka. Mimi leo nimekasirika.
Na kuuliza hati unaijua? Kuna hati na serikali ya mtaa.
Sijui.
Usionyeshe karatasi ya serikali ya mtaa.
Sijui.
Hati ya wizara unaijua?
Sijui.
Sasa kama unayo hati ya wizara onyesha hapa nyumba moja.
Sijui, sijui. Sijui. Tia mzigo.
Alafu mimi naweka za kwangu hapa kwenye skrini.
Tia mzigo. Tia mzigo.
Onyesha hati ya wizara.
Acha maneno. Tia mzigo. Usenge nile hela kwa mamako. Tia mzigo kuma.
Weka hapa.
Oya, nigie funguo. Mwambie Peter niletee funguo. Funguo ya ofisi juu.
Karatasi ya wizara onyesha hapa.
Subiri. Sawa, tia mzigo, tia mzigo. Peter mwambie niletee funguo.
Weka.
Sawa, sawa.
Weka hapa leo.
Tia mzigo, acha maneno. Tia mzigo kwa mamake.
Weka hapa.
Nimechafuka. Ninazo hapa ona.
Hati ya wizara, weka hati ya wizara.
Hii hapa. Ninazo hapa ofisini.
Weka hati ya wizara.
Tia mzigo, acha maneno. Tia mzigo.
Weka, kwani nini silionyesha? Kwani shida nini?
Tuma basi huo mzigo. Tuma huo mzigo.
Weka. Sasa mganga anataka mzigo, ana njaa.
Tuma huo mzigo.
Mganga kuonyesha evidence anataka mzigo, ana njaa.
Tuma huo mzigo. Kuma mamako, kuma mamako unanisumbua.
Hati onyesha hapa wewe ya wizara.
Unanisumbua.
Ukiwa nayo mimi nakuja hapa.
Unanisumbua.
Wewe tukana, huna hati wewe.
Mbona unanisumbua?
Wewe una mibanda hiyo. Hiyo mibanda utapata hati wewe.
Mbona unanisumbua? Mbona unanisumbua sasa?
Hati utaitoa wapi wewe? Unaijua hati wewe?
Mbona unanisumbua?
Wewe unaijua hati wewe?
Mbona unanisumbua sasa?
Wewe umejenga hiyo mitakataka hiyo haina hata hati hiyo mitakataka yako hiyo.
Siweke mzigo.
Onyesha hati ya wizara hapa mbwa wewe.
Wewe una mbwa bwana.
Wewe nyumba hata kukopa ukopi hiyo.
Mbona unanisumbua?
Onyesha hati.
Mbona unanisumbua?
Onyesha hati. Achana na mikakati yako ya serikali ya mtaa hiyo.
Da.
Onyesha hati hapo. Kama wewe una nyumba wewe, tuna nyumba wewe, onyesha hati. Kama una hati wewe. Wewe unataka kuwaongopea watu wa TikTok hapa wewe.
Narudi tena tia mzigo.
Wewe unaongopea watu wa TikTok hapa, onyesha hati wewe.
Masai, leta mzigo, funguo. Unatia mzigo?
Onyesha hati wewe. Utaonyesha mikaratasi ya serikali ya mtaa. Onyesha hati ya wizara hapa wewe. Akupo wewe unaweza kupewa hati hapo pembezoni mwa reli wewe.
Sawa, tia mzigo.
Unaijua hati wewe?
Moja.
Wewe unaijua hati wewe?
Tia mzigo, choko wewe.
Wewe unaijua hati wewe? Unaijua hati wewe? Matusi ya nini? Onyesha hati. Pasipoti yenyewe haina tabu.
Daktari,
Naam, naam.
daktari.
Naam Tazi.
Onyesha hati.
Naomba rafiki yangu.
Usitake kuwaongopea watu. Sasa ukishindwa niambie mimi nionyeshe. Mimi sitaki hela. Mimi sitaki hela. Mimi naonyesha hapa hapa, sitaki hela. Sasa mimi vitu vyangu vyote natembea navyo. Sawa? Wewe onyesha hati moja tu hapa. Mimi sina haja kuweke hela. Mimi ninavyo vitu vyangu. Mimi naonyesha hati za nyumba 10. Mimi naonyesha hati za nyumba 10. Wewe onyesha hati ya nyumba moja.
Aida, why are you calling me?
Sawa? Mimi naonyesha hati ya nyumba 10 hapa hapa nilipo. Wewe onyesha hati ya nyumba moja tu.
Mate bwana wewe, una kitu fala wewe.
Sawa, nimekubali.
Unanikausha mate.
Nimekubali, onyesha hati. Wewe si una nyumba? Unataka kuwaongopea dada hao, unaona hawa wajinga. Wewe unafikiri hao utawapata kwa vijungu kwa kuwaonyesha? Wewe unaenda kupanga nyumba unajifanya gorofa lako, mbwa wewe. Wewe wadanganywa sio kujua wewe.
Nyumba unayo wewe.
Onyesha hati.
Nyumba unayo wewe.
Una dada dadeki. Mimi mikwaju yote iko hapa. Onyesha moja tu.
Unaenda kupanga wewe unatembelea gari la watoto wa shule hilo Noah hilo. Wewe eti mtu ana nyumba kibao unatembelea gari ya watoto wa shule hiyo.
Natembelea Alfa
Kwenda huko. Sasa alifadi nini? Gari ya milioni 7 hiyo. Wewe vipi wewe? Hiyo si sawa sawa na tiketi yangu tu business class ambayo nimepanda kuja Marekani hapa.
Milioni 3.
Mbwa wewe unajifanya una hela.